Mheshimiwa Kavejuru Eliadori Felix ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa sababu ya uchache wa muda. Kwanza kabisa binafsi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye Wizara ya Maji. Lakini nikushukuru sana ndugu yangu mdogo wangu Jumaa Aweso kwa maono makubwa pamoja na timu yako ya wizara mlioyaleta kwa Mheshimiwa Rais, ambapo sasa kazi kubwa kwa upande wa kumtua mwanamama ndoo kichwani inafanyika. Mimi ni mjumbe wa kamati, Mheshimiwa Spika, nimezunguka maeneo mengi sana kwenye kamati, lakini tumefika maeneo mbalimbali. Changamoto kubwa ya wananchi wetu ni upanuzi wa miradi. Upanuzi wa miradi ndio kilio kikubwa kwa wananchi wetu. Tumefika Songea, kijiji cha Marungu, kuna mradi wa bilioni 1.2. Wananchi wale wengi wanalalamika upanuzi wa miradi. Lakini pia lalamiko jingine la wananchi, miradi hii yote inayotekelezwa inazungukwa na wafugaji, wananchi wetu wafugaji, na ndio walinzi wakubwa wa miradi hii. Sasa kilio chao wafugaji, Mheshimiwa Spika, ni kuomba, kwa sababu miradi ya maji inapopita hawakumbuki kutengenezewa eneo la kunyweshewa mifugo yao. Ni eneo ambalo wafugaji wengi wanalalamika. Niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri, ili eneo likumbukeni sana. Wafugaji wanahangaika, wanazunguka, wanatembea mchana, wanazunguka maeneo mbalimbali. Sasa mnapowatengenezea vimbauti katika maeneo yao, wao wanasema hawana shida kulipia maji, hawana shida kabisa. Lakini sasa kama hawajatengenezewa kale ka eneo, nikuombe Mheshimiwa Waziri kwamba wafugaji wetu mwakumbuke. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana kwa upande wa Ushetu. Wananchi wa Ushetu wamelalamika siku nyingi. Wananchi wa Ushetu wamelia siku nyingi. Walikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, hasa mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa wananchi wa Ushetu, na lilikuwa ni jimbo pekee ambalo lilikuwa limesahaulika katika mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Jumaa Aweso, nikupongeze sana wewe binafsi na timu yako yote, mainjinia wako wote, lakini pia nimpongeze sana waziri wa fedha Daktari ndugu yangu Mwigulu Nchemba kwa kukubali kukuongeza fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, mradi ambao itakuwa ni suluhisho sana kwa wananchi wa Ushetu. Najua kuna maeneo ambayo pia yamepata maji, mfano mradi wa Igwamanoni ambao uligharimu zaidi ya milioni 400 unafaidisha wananchi wa Iramba na pale Igwamanoni peke yake, lakini ukiangalia kijiji cha Mwamanyili hakina maji, kijiji cha Kipangu hakina maji, kijiji cha Nyakashadala hakina maji. Eneo hili linazunguka na wananchi ambao ni wengi sana, bado wanateseka maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unakuta sawa mradi wa maji upo umekamilika, lakini hebu kwa sababu ya makusanyo ya fedha yanayochangiwa kwenye maeneo yale ambayo tunatoza, hebu tuzielekeze kwenye maeneo husika kwenda kupanua mradi wa maji. Kuna mradi wa 770 Mpunza ambao umegharimu bilioni 1 na milioni 200. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umekamilika, lakini wananchi wanaozunguka vijiji vile wote bado hawajafaidika na maji. Tuna mradi ambao uko pale Nyamilangano na mradi wa Busenda pale ambao ulikuja Mheshimiwa Aweso, nikushukuru sana, ambao uligharimu milioni, ulikuwa ujengwe kwa milioni 500, lakini washukuru sana mainjinia wa mkoa wa Shinyanga RM upande wa RUWASA. Watu hawa walitumia milioni 300, lakini mradi ulikuwa utumie milioni 500 na point, na tayari walitumia milioni 300, na maana zilibaki zaidi ya milioni 100. Na nashukuru Mheshimiwa Waziri, uliahidi kwamba kijiji cha kitongoji cha Ibambo A na Ibambo B kihudumiwe kwa fedha hizi milioni 100 zilizobaki. Kazi Mheshimiwa Waziri inaendelea, wananchi wa Ushetu wanakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, mimi niendelee kuiomba serikali iongezeni fedha Wizara ya Maji, kwa sababu maji ndio roho ya nchi yetu ya Tanzania. Bila maji, kama alivyosema wabunge wenzangu, hatuwezi kufanya kitu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi kubwa mnazozifanya na fedha ndogo mnazopewa, lakini bado mnazisimamia vizuri sana na timu yako. Sisi tumezunguka maeneo mengi, tumezipitia miradi mingi sana. Mainjinia wako wote ma RM katika mikoa yote nchini wanafanya kazi ya kuisimamia fedha, pamoja na kwamba ni kidogo, lakini bado inasimamia vizuri sana. Mimi niendelee kuiomba Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Jumaa Aweso, muongezeeni fedha huyu kijana. Kwa kweli umri bado ni mdogo, lakini kulingana na kuumiza kichwa sana, fedha apate wapi? Anaonekana kama sasa anaenda kuzeeka. Muongezeni fedha Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, mimi nikushukuru sana kulingana na hali ya muda, lakini naunga mkono hoja.